Na maafisa watatu wa polisi na jamaa mmoja mwenye asili ya Kamerun wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Pangani baada ya kudaiwa kuhusika katika wizi wa kimabavu eneo la Eastleigh hapa jijini Nairobi.
Na mwingine wawili wanasakwa baada ya kutoroka.
Na sita hao wanasemekana kuvamia hoteli ya Barwaka na kupora watu wawili waliokuwa katika chumba kimoja shilingi milioni 6.
Chemutai Goin anatuarifu zaidi.
Barabara ya 8th Street eneo la Eastleigh, ambapo mwendo wa saa 7 usiku wa manane majambazi sita waliwavamia Mohamed Hassan Mohamed na Abdullahi Hussein Yusuf katika chumba chao nambari 143 hoteli ya Barwaka eneo la Eastleigh.
Kidogo. Hebu rudi nyuma kidogo. Hiyo ni nyingine.
Majambazi hao waliokuwa wamejihami kwa bastola waliingia na kuamrisha kutoa fedha zote walizokuwa nazo, dola 60,000 za Marekani sawa na shilingi milioni 6.
Pesa ya dollars wale wa Afrika wawili wakawagonga na ile wale Somali. Pesa ikatapakaa chini yote kwa floor, kwa sakafu. Baadaye wakaokota ile pesa yote wale wa Afrika wawili, wakajaza kwa mfuko zao, wakateremka.
Majambazi hao walipoondoka, wawili hao walipiga mayowe. Polisi waliokuwa wakishika doria walifaulu kuwakamata wanne kati ya wasita. Ila tu walipowakagua waligundua kuwa watatu kati yao walikuwa maafisa wa polisi kutoka kituo cha Kayole na mwingine akiwa raia wa Kameruni. Waliokamatwa ni pamoja na Koplo Wilson Cheruiyot, makonstable wa polisi Daniel Kipkorir na Alex Kandie pamoja na Esome Jean Baptiste raia wa Kameruni. Kadhalika walinasa shilingi milioni 3.5, bastola tatu na risasi 35. Huku washukiwa hao wakizuiliwa katika kituo cha polisi cha Pangani kabla ya kuwasilishwa mahakamani wiki ijayo. Wawili waliotoroka, Constable Mwaniki pia kutoka kituo cha Kayole na mwingine anayedaiwa kuwa anayewapa taarifa majambazi wanasakwa. Katika wiki zilizopita, matukio ya maafisa wa polisi waliogeuka kuwa majambazi zimeongezeka, Wakenya wakiteseka mikononi mwa wanaopaswa kuwalinda. Chemutai Goin, runinga ya Citizen, Nairobi.